Lakini ikifika hiyo 25 plus, umri sasa wa kujitafuta, ni lazima atachukua muda sana, kwa sababu amekwisha kupoteza maono totally, amekwisha kupoteza maono ya kimungu, amekwisha kupoteza maono ya kibiashara, amekwisha kupoteza maono ya miradi mbalimbali, amekwisha kupoteza maono ya project mbalimbali. Totally it will take long time kwa yeye kujiweka sawa, kutengeneza maono yake, kujiweka sawa, kufikiria nini afanye au kufikiria mradi gani nini afanye. Totally atakuwa moja kwa moja akapoteza direction, kwa sababu alikuwa akirahisishiwa baadhi ya mambo, alikuwa hapiti yeye katika shida, alikuwa hajitafutii fedha hiyo ambao wanampatia hao wanawake ambao wanasema kwamba wanakulea kwa sababu sijui unawapa vitu vyao, kwa sababu alikuwa hajitafutii ile fedha ambayo anapewa na hao wanawake ambao wanamlea. Mwisho wa siku atajikuta anapata muda mwingi wa kuyatafuta yale maono ya kimaisha yake. Pia atapata muda mwingi wa kutafuta ile direction ya nini aanze, nini biashara afate, nini biashara afanye. Atajikuta anachukua muda mwingi sana kuweka sawa direction ya nini afanye. Hao ni watu ambao wanapenda maisha mserereko. Na it's so sad, nimeona ni share kwetu sisi vijana au kwetu sisi taifa la Tanzania, kwa sababu imeonekana ni moja ya kitu ambacho kinaharibu sana akili za vijana, kinaharibu sana maono ya wanaume, hasa kwa wanaume, hasa kwa vijana. Ukiwa kijana unapenda maisha ya kitonga, kurahisishiwa. Hapa sasa nazungumzia katika maeneo yote yote, sio maisha tu ya kawaida, pia hata katika maisha huko kazini kwako. Maybe for example uko kwenye office fulani, boss wako ni mdada, akakwambia bana, naomba kitu changu, au naomba ulale na mimi, au naomba unifanyie kitu changu, and thereafter nikuweke katika rank ya juu. Ndio life ya mserereko ambayo ninazungumzia. Maisha mserereko katika ofisini, maisha mserereko katika mashuleni, maisha mserereko katika maisha ya kawaida, maisha mserereko katika maeneo mbalimbali, ndio ninayozungumzia. I'm talking about the raceness life to the office, raceness life to the other fields or to the other communities. I'm just taking that raceness life. I'm talking raceness life. Ukiwa ni mtu wa na maisha, kutaka maisha ya raceness, race au kutokutaka kupitia katika toughness, you end up pabaya. Ndio maana mfano mzuri nimekuja kutolea, for example, umeajiriwa katika kazi fulani, afu mtu ambaye yuko katika top, boss wako, I mean boss wako ni wa kike, and thereafter akakutaka sasa wewe umfanyie kitu fulani, umridhishe either katika unyumba wake, ili wewe akuweke katika renki ya juu. Totally ukishaenda kufanya kile kitu, totally ndio nitakachozungumzia kwamba kitaenda kuharibu maono yako ya akili. Wewe mwanaume utapoteza direction ya maisha, na hautanielewa hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishachukua jukumu la kwenda kufanya kile kitendo alichokitaka bosi wako wa kike, totally utakuwa always ni dependent kwake, na atakuweka katika restriction fulani, ambapo ikitokea hata siku moja umeenda kinyume na matakwa yake, kile cheo lazima ataweza kukung'oa. Ikitokea siku umekataa sharti zake, bara pale lazima tutang'olewa, kwa sababu umependa maisha ya kitonga. Cheo kile haujakihustle, hujaumia au huja hustling, yani hujapitia katika hustling, hujaumia kutafuta kile cheo, kwa sababu mwisho wa siku kitaishia, lazima tu utanyang'anywa kile cheo, kwa sababu aliyekuweka alitaka umfanyie kitu fulani. I say, ndugu zangu, ukubwa unatafutwa na ukubwa unatafutwa katika hustling. Ukubwa haupatikani katika maisha ya mserereko. Ukubwa unapatikana katika maisha ya kupitia changamoto changamoto fulani. Nini nasema hivyo? For example wewe umepata nafasi ya kubwa kule, and thereafter ni kwa hustle. Haitatokea mtu yeyote anakuja kukunyang'anya ile nafasi, kwa sababu nafasi ile umeipambania toka miaka na miaka. Kama ni vyeti umesimika vingi vingi vingi. So There is no one who will come na kuchukua nafasi yako kwa sababu umeitafuta kwa jasho, umeitafuta kwa kusoma, umeitafuta maybe kwa kupiga kazi mtaani. So there's no one who will come and take that opportunity that you have, kwa sababu umehangaikia hiyo nafasi. Nafasi always inatafutwa kwa kuhustle. Nafasi haipatikani kwa kitongo, kwa kupitia kurahisishiwa. Ili nafasi yako idumu, kijana wangu, au ili ukuu wako udumu na uwe mkubwa, ni lazima ukubali kupitia katika hustling, ni lazima ukubali kupitia katika maisha fulani ya hustling. Ndio nafasi yako itabaki kuwa stahiki na itakuwa stahimili. Yes. Ukubwa wako utakuwa stahimili au ukubwa wako utakuwa imara kama utakubali kupitia katika hustling life. And no one will come and kept, and no one will come and take the opportunity that you have or the opportunity that you have. Hakuna mtu atakuja kuchukua the space that you take it kwa sababu utafuta kwa jasho lako mwenyewe. Yaani naongea hii kwa namna nyingine inafurahisha, lakini inaumiza sana kusikia kijana naye anataka maisha ya mserereko, kijana naye anakuwa dependent haswa kwa mwanamke, kijana naye anakuwa dependent haswa kwa jinsia yake. It's so sad, na ndio maana tutazaa vizazi ambavyo always utasikia wanalawitiana, vizazi ambao wana mashoga kwa sababu hawajui maisha ya kujitafutia wao kama wao. Okay, hizo ni effect ambazo nimekuambia. Effect ya kwanza nimekuambia kwamba mtu ambao hapendi hustling life, kwanza atakuwa na knowledge kuhusiana na biashara fulani, maono yake atapotea totally kwa sababu always atakuwa ni dependent kwa somebody. Kwa sababu hata na cheo alichokipata au cheo au nafasi aliyopewa, nafasi ile kapewa kwa sababu tu ya mtu fulani au mtu mkubwa alikuwa anataka apatiwe au alikuwa anahitaji kitu fulani kutoka kwake, ndio maana akapata hicho cheo. Na always cheo alichokipata huo mtu hakitadumu, hakitadumu kwa sababu kimepita katika life ambao ni restless life, ambao ni msereko, kwa sababu hicho cheo hakikutafuta kwa nguvu. Yes, hiyo ndio effect au ndio madhara ambao inawakumba watu wanaopenda vitonga, wanaopenda life la mserereko. Narudia tena, it is so sad katika rika la vijana, it is so sad kwa umri wa vijana kukuta kijana naye anapenda life ya mserereko. It is so sad na inasikitisha sana, kwa sababu mwisho wa hiyo life ya mserereko, mtu yule akisha kunyang'anywa cheo kile au akisha kupukutishwa kazi ile, ataishia, ndio tutakuja kuzaa vizazi, utasikia watu ni mashoga, utasikia watu wanaume nao wanageuzwa ni wadangaji, utasikia watu wanasagana, utasikia watu wanafanya vitu vingine vya ajabu ajabu, kwa sababu cheo alichokipata mara ya kwanza alikipata kwa kufosiwa, alikipata kwa kitonga, alikipata bila kufanya hustling, bila kupitia katika changamoto mbalimbali, na ndio maana mwisho wa siku ataishia kufanya maamuzi kama hayo. Jina langu ni Mwalimu Simion Maige. Hapo nilikuwa nazungumzia Restless Life, maisha ya mserereko kwa watu ambao wanapenda maisha ya mserereko. Okay, I think sikare kama umenifuatilia katika session hizo, kama ni kijana ambao una maono, uko na maono, au kama ni ndugu yangu uko na maono, usije ukapenda maisha ya kutafutiwa. Maisha ujitafutie wewe kama wewe. Shirikisha Mwenyezi Mungu, and thereafter ninaamini Mungu atakusaidia na utakuja kupata maisha yaliyo mazuri, utakuja kupata cheo ambacho kitadumu, cheo chako kitadumu maisha yako yote. Mshirikishe Mwenyezi Mungu katika plani ambayo unaifanya, mshirikishe Mwenyezi Mungu kwamba nina mradi huu ninataka niufanye, ninaomba wewe uhusike. Na hakikishie hapo utapata kitu ambacho ni permanent, kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako, kitakuwa ni cha kudumu. I think umenipata. Na kama ulikuwa ni miongoni mwa vijana wanaopenda maisha mserereko, pia hata kwa wadada, kama ulikuwa unapenda maisha mserereko, I think tutakuja kuacha hicho kitu kwa sababu kitakuja kikufikisha mahali pabaya. Okay, namaliza hapo. Okay, tuje tuzungumzie kitu kingine hapa. Ngoja tuje tuzungumzie kitu kingine hapa.
Life Hustling Life. Hapa kama ambavyo nilikwisha kusema, reference nitatumia Mwanzo 37 mpaka sura ile ya 50, pia hata Kutoka.